Haya, asante, asanteni sana, asanteni sana. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Sasa juzi nilisikia Rigathi Gachagua akiongea vibaya sana. Alienda kule university ya Jomo Kenyatta, JKUAT, saa ya graduation akaambia wanafunzi ya kwamba hawatapata kazi kwa sababu Kenya haina kazi. Mtoto ameelimishwa. Nataka msikie kwa makini kidogo. Vijana ria, kidogo tu msikize. Mtoto ameelimishwa na mzazi wake. Mtoto ametoka kule slums, ametoka kule kwa village, amesomeshwa nursery, akasomeshwa primary, akasomeshwa secondary, akaenda university, kisha akagraduate bila kukua mwizi ama bila kuiba mali ya mtu yeyote ama bila kufanya uhalifu yeyote ama msichana bila kushika mimba. Akishamaliza, wewe unajiita deputy president, unaambia huyu mtoto ya kwamba hakuna venye watapata kazi hapa nchini. Ungwana si ungwana? Upumbavu si upumbavu? Jambo la pili, Ruto anatuambia kila siku tuendelee na kuvaa sufuria. Nataka nikuambie, wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa, wametoa kwa nyumba kwa sababu hakuna kitu yenye wanapika kule nyumbani. Jambo la tatu, ulituambia ya kwamba ukiingia State House, ulituambia ya kwamba mkiingia State House, yule mama mboga ambaye anauza kwenye kiosk atagraduate aanze kuuza kwenye supermarket, anauza auzi. Imefanyika ijafanyika? Ulituambia bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, ataanza kuendesha ma3, anaendesha aendeshi. Badala ya hiyo, mwana bodaboda ameweka bodaboda kwa mlango kwa sababu bei ya fuel iko wapi? Na ulituambia dereva wa ma3 atawacha kuendesha ma3, ataanza kuendesha ndege. Wanaendesha waendeshi. Kwa hivyo hii serikali ni wapumbavu sio wapumbavu? Ni mafala sio mafala? Ni hewa sio hewa? La mwisho, la mwisho, nyinyi wenyewe venye muliingia State House, mulipata hawa mayouth wote wakifanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi mtaani, walikuwa na kazi. Mayouth Nairobi na Kenya, zaidi ya mayouth milioni 5 walikuwa wanafanya kazi mtaani. Venye uliingia State House, vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala. Sasa venye muliingia State House, mrudi hivi, wacha kuogopa. Kama hiyo kidogo ndio unaogopa, tutaendaje State House? Mrudi hapa bwana, hiyo ni tear gas tu ndogo. La mwisho, la mwisho, mlituambia mkiingia State House hawa vijana watapata kazi. Wamepata hawajapata? Na hiyo kazi mtaani ambaye mlitoa, hiyo kazi mtaani ambaye mlitoa, mrudishie wananchi wa Nairobi. Asanteni sana.
Rose Masiza, kwa haraka. Gender, gender.
Wa Nairobi.